Naam, barabara kabisa. Ni alasiri nyingine njema na teule tunapokutana tena papa hapa kwenye taarifa za Mbiu ya KTN. Hujambo na karibu. Jina langu ni Ahmed Darwesh. Tunaanza taarifa zetu hapa katika kaunti ya Nairobi ambapo kulikuwa na misongamano mikubwa ya magari katika barabara kuu ya Mombasa baada ya madereva wa barabara hiyo kuweza kutatizwa na mbinu mpya ya kuelekeza magari na hivyo basi kuondoa mizunguko, huku wengi wakilaumu kumradhi na kutoelewa kwa mtindo huo mpya uliokuwa ukitumika. Aidha, shughuli za usafiri zinaendelea kwa kama kawaida alasiri hii leo baada ya misongamano hiyo kupungua kwa kiasi fulani. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Taswira hii ya milolongo mirefu ya magari katika barabara kuu ya Mombasa kwenye kaunti ya Nairobi inaashiria jinsi madereva wanavyodhikika katika matumizi ya mbinu hii mpya inayopigiwa upatu na wadau kwenye sekta ya uchukuzi kuwa ingepunguza misongamano ya magari. Mapema leo usafiri ulitatizwa kwa misongamano mikubwa ya magari, hii ikiwa siku ya kwanza baada ya kukamilika kwa mtindo mpya utakaowezesha magari kutumia mkondo wa kulia, huku madereva wakidai imewachukua takriban saa 4 kutoka eneo la Mlolongo hadi barabara ya Lusaka.
Five on this traffic jam is terrible.
What do you feel about the closing of the roundabout?
I don't think it is working. Do you think it is working? We have been up from 5, we have been on the road. From Mombasa Road, from City Cabanas. It's terrible.
Diversion mumeweka hapa hivi. Hii hapa hivi, hii hapa hivi, mtu wangu wa idai yake, si uongo. Kazi inaharibika. Mwache tu ikuwe venye ilikuwa.
Hata mtu amefika Dar es Salaam, mimi bado niko kwa njia. It is not helping us at all. For sure.
Mapema leo usafiri ulitatizwa kwa misongamano mikubwa ya magari, hii ikiwa siku ya kwanza baada ya kukamilika kwa mtindo mpya utakaowezesha magari kutumia mkondo wa kushoto, huku madereva wakidai imewachukua takriban saa 4 kutoka eneo la Mlolongo hadi barabara ya Lusaka.
No, initially it was okay. But if there was proper communication, I think there wouldn't be all this trouble. Yeah? Now you can imagine I've gone like 3 rounds. So I don't know where to go to Madaraka. I don't know.
Nimetumia karibu 2 hours kwa hii barabara na ati wamefunga barabara zingine. Sasa hata tusaidiki.
Ni dhahiri kuwa mtindo huu una changamoto tele, huku wengi wakilalamikia kukawia kwenye msongamano kwa muda mrefu. Hata hivyo, hakuna baya lisiokuwa na zuri, kwani mtindo huu utachukua muda kuzoeleka. Kubwa zaidi ni kuwa linalowakosesha usingizi madereva hawa ni kuwa kuhusishwa kwenye taratibu ya mtindo huu ambao unahusisha kuondolewa kwa mizunguko 6 ya hapa jijini Nairobi. Hata hivyo, si wote wanaotilia shaka mtindo huu. Baadhi ya madereva kwenye barabara kuu ya Waiyaki wanadai shughuli za uchukuzi zimerahisishwa kwa kiasi kikubwa.
Kuna jamu hapa. Tunasonga kutoka hata kama ni jiamu mpaka hapa tumechukua dakika 30 na tunasonga.
30 minutes kutoka Lang'ata hadi sasa hapa. Saa naweza sema iko sawa.
Vilevile wadau kwa trafiki wanadai kuwa madereva wengi hasa wa barabara kuu ya Mombasa hawana ufahamu kuhusiana na mkondo huo mpya ulioanzishwa rasmi.
We have not had any accidents on the road, so the traffic has been moving. There's not been any stoppages. However, a few of the people did not understand on the routings. They never knew where to pass, and hence a little confusion to those people who have not been seeing us on the media.
Aidha, msongamano ilishuhudiwa kwa siku nzima katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa, huku ufanisi wake ukiwa ni wa kutiliwa shaka.
La wazee la jamii ya Waluo wameshutumu vikali mashambulizi ya kigaidi yaliyotendeka mjini Garissa. Baraza hilo liliandaa kikao chake jijini Kisumu hii leo na kudokeza kwamba ni wajibu wa kila Mkenya kudumisha amani pamoja na kushirikiana kwenye vita dhidi ya ugaidi. Kwenye shambulizi la Garissa, zaidi ya wanafunzi 140 wa chuo kikuu cha Garissa waliaga dunia baada ya kumiminiwa risasi na magaidi waliovamia chuo hicho. Katibu mkuu wa baraza hilo Atera Ogawa pia alishutumu vikali kukithiri kwa visa vya ufisadi humu nchini. Katibu huyo aliomba waliotajwa kutoingiza mwingilio wa siasa kwenye sakata hiyo.
Adili nayo na yule ambaye iliripotiwa katika ripoti ya shame. Tunawaomba wanasiasa, tafadhalini, wacheni wale ambao wametajwa. Mtu akitoka pale atoke ya kwamba yeye iko clean baada ya ile ripoti ya investigation.
Insecurity has been a concern to all of us in the country. We support the government in the fight of insecurity so that every Kenyan lives in peace. Let the security apparatus play patriotism. Let the general public volunteer information and support the president fully.
Naam, mapema hii leo mchana waziri wa ardhi Bi Charity Ngilu alifika mbele ya tume ya kupambana na ufisadi humu nchini ili kuandikisha taarifa kuhusiana na madai ya ufisadi yanayomkabili. Na kwa sasa basi najiunga naye mwanahabari Lofty Matambo, amekuwa akifuatilia shughuli hiyo, aweze kutueleza mengi zaidi. Kwako Lofty Matambo. Matambo, unanipata?
Swadakta kabisa na kupata mwenzangu Ahmed Darwesh.
Naam, nieleze tu basi leo uko wapi kwa hivi sasa na mambo gani yamejiri?
Kwa sasa hivi tuko katika afisi ama makao makuu ya tume hii ya maadili na ufisadi EACC hapa katika jumba la Integrity jijini Nairobi, na tangu saa 3 asubuhi alipowasili waziri wa ardhi aliyesimamishwa kazi kwa sasa Bi Charity Ngilu, tumesubiri ni saa 7 sasa, hadi sasa hajatokea nje kuweza kuhutubia wanahabari, lakini tunachofahamu ni kwamba anahojiwa mbali na kuandikisha taarifa kama walivyogusia, anahojiwa kuhusiana na madai haya ya ufisadi katika wizara yake. Kwa maana inaripotiwa kwamba katika wizara yake alijaribu kuweza kuwahonga ama kula mlungula na hawa wakaguzi wa ardhi ili kuweza kupandisha bei ya shamba ambalo lipo chini ya mikono ya Waitiki kule Likoni Mombasa, ili kwamba aweze kupata fungu lake pale.
Naam.
Haya ni madai tu ambayo kwa sababu anafanyiwa uchunguzi ili aweze kuthibitishwa, mbali na shamba la Karen ama ardhi ya Karen ambayo ilizua utata sana mwishoni mwa mwaka jana.
Naam.
Lakini kufikia sasa bado hajatokea nje ili tuweze kujua haswa madai haya yamefikia wapi na iwapo kuna ithibati, kuna ushahidi kuhusiana na madai hayo, ndio tuwasubiri ili tuweze kufahamisha.
Naam, katika muda wote ambao mmekuwa nje ya afisi hizo za EACC ni kwamba je, kuna afisa yoyote wa serikali ambaye pia amehusishwa na madai ya ufisadi ambaye labda amefika kuandikisha taarifa yake, au ni Bi Ngilu pekee ambaye mlikuwa mnamtarajia kwa hii leo?
Na mbali na Charity Ngilu, huyu waziri wa ardhi, kunaye pia Zakayo Cheruiyot ambaye utakumbuka kwamba alikuwa katibu wa kudumu katika wizara ya usalama wa ndani enzi za Rais Daniel Arap Moi, na huyu naye anahusishwa na madai ya Anglo Leasing. Amefika. Kumbuka majuma mawili yaliyopita maafisa wa EACC walivamia nyumba yake na kufanya uchunguzi na kuisaka nyumba ile ili kutafutia wapo kungekuwa na ithibati na ushahidi wote kuhusiana na madai haya ya kula hongo ama kuweza kuitia serikali katika hasara ya kulipa kampuni hizi zilizohusishwa na Anglo Leasing bila shughuli yoyote kufanyika. Kwa hivyo ametoka akahutubia wanahabari na kauli yake anasema kwamba kunazo siasa ambazo zinamuinda ama kunao baadhi ya viongozi katika utawala ama wanasiasa ambao wamemwekelea madai haya, lakini anasema yeye ni msafi na hadi sasa hatujajua haswa ni kitu gani kilipatikana kwenye nyumba yake, maanake hatujapata ithibati zile na ushahidi ule na stakabadhi zile, lakini cha msingi ni kwamba amesema yeye ni msafi, hana makosa na ushahidi ama uchunguzi bado unaendelea dhidi yake.
Naam, labda kumalizia tu kwa mtazamo wako, kwa sababu imekuwa ni kama desturi kila viongozi wetu wanapohusishwa na ufisadi husema kuna mwingilio wa kisiasa. Utakuta kwamba Bi Charity Ngilu awali alisema kuna watu wanamhujumu kisiasa, na unakuta Bwana Cheruiyot vile vile labda kwa kauli yake mwenyewe amesema pia kuna mwingilio wa kisiasa.
Naam.
Je, unahisi vipi kuhusiana na swala hili la kila panapotokea swala lazima siasa ingizwe kati?
Naam. Nafikiri umekuwa ni kama ni njia ya mkato ya hawa wanaohusishwa na madai haya ya ufisadi Kutorokea, kwa sababu labda pia wameona kwamba kuna mapengo katika taasisi. Zingatia kwamba tayari kwa sasa hivi kuna fununu na madai kwamba ripoti hii ambayo ilifikishwa kwake rais na tena Rais Uhuru Kenyatta na tena baadaye kuiwasilisha kwa maspika hawa wawili wa bunge la taifa na lile la seneti, inasemekana kwamba ilifanyiwa uhariri, kuna zile fununu kabla ya kufika kule. Kwa hivyo labda wakipata mipenyo kama ile, wanajua tukiingiza siasa tutaponyoka na kutoka tena, labda iwapo yale madai kwa kweli wataendeleza. Kwa hivyo nafikiri shida ni hizi taasisi ambazo haswa zinawachunguza, maanake utapata watachunguzwa, watasema kuna siasa tena, baadaye watatoka na waendeleze labda vile vitendo kuhusiana na yale madai. Kwa hivyo labda ni kamba kidogo zikazwe katika zile taasisi ambazo zinatekana kuwachunguza, na mambo ya ni siasa si siasa yawekwe kando, na ithibati zitafute kwa uhakika, na tujue mbivu na mbichi katika hali ya kubabadua hili jinamizi la ufisadi nchini Kenya.
Naam, shukran sana Lofty Matambo. Huyo alikuwa ni mwanahabari wetu Lofty Matambo ambaye amekita kambi nje ya jumba la Integrity House ambapo waziri wa ardhi Bi Charity Ngilu kuanzia nyakati za asubuhi amefika kwenye jumba hilo kuandikisha taarifa yake kuhusiana na madai ya ufisadi yanayomkabili. Bila shaka basi Bi Charity Ngilu atakapotoka nje na kuzungumza na habari, tutakuletea taarifa hiyo kwenye taarifa zetu za mwendo wa saa 1, yani taarifa za KTN leo. Kando na hayo, tamasha za kitaifa za michezo ya kuigiza katika kiwango cha kitaifa zimeanza rasmi hii leo mjini Nakuru, huku shule kadhaa zikionyesha umahiri wao katika ulimwengu wa sanaa. Tamasha ya mwaka huu imevutia zaidi ya shule 1500 kutoka kote nchini na tamasha hiyo itakamilika baada ya juma moja. Mada kuu iliyotiliwa mkazo ni kuhamasisha uzalendo na utaifa kwa ujumla, huku Wakenya wakitakiwa kuzika tofauti zao za kijamii na hata za kidini na badala yake waishi kama Wakenya wa taifa moja. Michezo kadhaa yenye maudhui ya ugaidi, usalama wa kitaifa na hamasisho la amani pia ilionyeshwa kwenye tamasha hiyo. Naam, yamekuwa ni mashindano ya kitaifa ya michezo ya kuigiza ambayo yanafanyika kule mjini Nakuru, na zitakuwa tukikuletea shule mbalimbali zinazokuwa zikionyesha sanaa ama vipawa vyao katika michezo ya kuigiza. Kando na hayo, miradi ya huduma kwa vijana yaani NYS katika kaunti tofauti imeonekana kuleta utata. Hii ni baada ya kamati ya fedha ya Seneti kuibua maswali yani nani anayefaa kugharamia miradi hiyo kati ya Wizara ya Ugatuzi na serikali za kaunti. Baadhi ya wanakamati wamependekeza kwamba mgao wa shilingi bilioni 6.3 kwa huduma za vijana uelekezwe kwa serikali za kaunti.
Maswali yameibuka kuhusiana na mgao wa shilingi bilioni 6.3 kwa huduma ya vijana yaani NYS, iwapo fedha hizo zitaelekezwa kwenye wizara ya ugatuzi au wizara tofauti katika kaunti.
We see NYS as part of that overall training which is provided for in the Constitution, And which will therefore be implemented by the Ministry of Devolution. So we don't see any reason why this money should go to the county government.
The National Youth Service has a lot of budgetary allocation. They can spend all the money in 2 or 3 counties, and that's not equity. So we said, why can't the money in the National Youth Service, apart from operations, be sent to the county so that the National Youth Service can go to those counties and perform those functions?
Ni maswali yaliyoibuka katika kamati ya fedha ya Seneti ilipokutana na katibu wa Wizara ya Fedha na tume ya mgao wa fedha kutokana na miradi ya huduma kwa vijana katika kiwango cha kaunti. Ni suala linaloleta utata wa ni nani kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti anafaa kugharamia miradi ya huduma kwa vijana katika kiwango cha kaunti. Ni miradi inayofanywa na vijana hao katika kaunti kwa ajili ya mafunzo. Aidha, baadhi yao wametaka pesa hizo kuelekezwa katika kaunti wala sio katika wizara ya ugatuzi. Wamesema kuwa iwapo ni kwa ajili ya mafunzo, basi wizara ya ugatuzi inafaa kuchukua vijana katika kila kaunti kufanya miradi katika kaunti hizo pasi na kuingilia majukumu ya aidha serikali kuu au serikali za kaunti.
Whether they do that through functions that have been devolved and through national government is a decision that is theirs. So we can't really chest thump to have NYS money.
Ununuzi wa bidhaa za matibabu aidha uliwekwa katika mizani, huku wizara ya afya na ile ya fedha zikitakikana kujibu maswali kuhusu njia za ununuzi wa bidhaa hizo.
So if the 21 billion shillings is not going to direct purchase and is not going to service contract, it means that is just a theoretical inflation of the cost, and somebody within the government, either at the National Treasury or at the Ministry of Health, wants to pocket that money.
Ni ununuzi ambao iwapo utafanywa kwa ushirikiano wa sekta ya kibinafsi na ile ya umma utagharimu serikali milioni 21 zaidi, tofauti na ununuzi wa moja kwa moja. Nicholas Sumbua, Mbiu ya KTN.
Naam, na hatimaye katika ulimwengu wa michezo ni kwamba mabingwa watetezi wa ligi ya Uingereza Manchester City walipoteza nafasi ya kuziba pengo kati yao na viongozi wa ligi hiyo Chelsea baada ya kulazwa mabao 2-1 na Crystal Palace ugenini. City imesalia katika nafasi ya 4 katika kinyang'anyiro cha kufuzu kwa dimba la klabu bingwa bara Ulaya.
Ndoto ya mabingwa watetezi wa ligi ya Uingereza Manchester City kuhifadhi taji lao imesalia ndoto tu baada ya kuduazwa mabao 2-1 na Crystal Palace ugenini.
And then goes down! And it's knocked in by Glenn.
Glenn Murray alipeleka Crystal Palace kileleni dakika 34. Manchester City wakatafuta la kusawazisha lakini wapi. Mkwaju huu wa ikabu wa Jason Puncheon utawaliza kwa muda huku ukimwacha kipa Joe Hart Taban Binhoi.
Joe Hart went across.
Bao la Yaya Toure dakika 78 lilikuwa ni la kupunguza machungu tu huku Crystal Palace wakiwaacha wageni wao wakibubujikwa na machozi. Palace wamepanda hadi nafasi ya 11 huku City wakiwa katika nafasi ya 4. Alama moja nyuma ya Manchester United na mbili nyuma ya Arsenal katika kinyang'anyiro cha kufuzu katika kipute cha klabu bingwa bara Ulaya. Watagaragazana na mahasimu wao wa jadi na jirani zao United katika uga Old Trafford wikendi kung'amua mbivu na mbichi ya nne bora ya ligi hiyo. Hassan Juma, KTN.
Naam, taarifa hiyo ya Hassan Juma inatamatishia basi taarifa za Mbiu ya KTN kwa hivi sasa. Mimi ni Ahmed Darwesh nikikutakia alasiri njema. Kwa heri.